Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 31 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 15 aya ya 14 hadi aya ya 21. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipande 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 30. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kujenga urafiki na Kristo ili tupate nafasi mbinguni. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunaoona kibinadamu ni jambo la ajabu la Yesu kumsifu huyu kadhi ambaye anatumia cheo chake, anatumia mali za bosi wake kujenga urafiki na wenzake ili wapate kumkaribisha pale mambo yatakapokuwa mabaya. Ndugu zangu, tumeona injili yetu, Yesu anatoa mfano kwa wanafunzi wake kumuonyesha tajiri mmoja aliyesikia wakili wake anatapanya mali zake, na hivyo anamwita aweze kutoa hesabu yake ili aweze kumuondolea wakili wake. Basi yule wakili tumesikia katika injili anawaza moyoni mwake afanyeje, na bado na ghafla anapata jibu kwamba afanye nini. Kumbe mpenzi msikilizaji, huyu anapoanza kuwaita, huyu wakili anapoanza kuwaita hawa watu na kuanza kuwaambia kwamba waandike kinyume na kile ambacho tajiri alichokuwa na wadai, Yesu hapa amsifii huyu wakili kwa udhalimu wake au udanganyifu wake au wizi wake. Hapana, hamsifu kwa jinsi hivyo, bali Yesu anasifu kwa jinsi alivyowaza na kutumia vyema ujanja wake na vipaji vyake pamoja na cheo chake ili kujengea urafiki kwa maisha ya baadaye. Basi mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tutumie vipaji vyetu, mali zetu, elimu zetu afya zetu ili kuweza kujenga urafiki na Mungu, tuweze kujenga urafiki na Kristo kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kuna wimbo ambao uliimbwa na wanakwaya wa huko kutoka Kahama, unasema jenga urafiki na Bwana, jenga urafiki na Mwokozi Yesu, kwamba tujenge urafiki na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kumbe tunaalikwa sasa, mpenzi msikilizaji, kupitia wimbo huu, kila mmoja wetu tutumie vyema vyote tulivyopewa na Kristo, vyote tulivyopewa na Mungu na vyote tunavyojaliwa na Roho Mtakatifu, tuvitumie vizuri kwa ajili ya kujiandalia maisha ya mbinguni. Maana wengi wetu tunasumbukia mambo ya hapa duniani na kusahau kujiwekea akiba na kujijengea urafiki na Kristo, urafiki na Mungu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya watakatifu Zakaria na Elizabeti. Hawa walikuwa wazazi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Zakaria alikuwa kasisi wa Agano la Kale, wote walikuwa wacha Mungu. Na Zakaria alipokuwa katika zamu akifanya kazi za ukuhani pale hekaluni, tunapata habari hizo katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 5 hadi aya 15, kwamba jinsi malaika alivyomtokea na kumwambia, usiogope, maana dua yako imesikilizwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake watamwita Yohane. Kumbe sasa, mpenzi msikilizaji, tutambue kwamba hawa wote walijitahidi kujenga urafiki na Mungu kwa ajili ya kupata nafasi mbinguni, na hakika wema wa Mungu uliwazunguka na wakapata nafasi huko mbinguni. Basi watuombee mimi na wewe mpenzi msikilizaji, watuombee kwa Mungu, watuombee kwa Kristo, ili tuweze hakika kupata neema za kujenga urafiki na Kristo, za kujenga urafiki na Mungu kwa ajili ya maisha ya baadaye huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Mifateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu waamini ambao roho zao zipo toharani. Hivyo tutolee sadaka za misa kwa nia zetu mbalimbali, tukiwaombea hao ambao wanateseka hapo toharani, ili Mungu aweze kuwasamehe makosa yao na kuwafikisha katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.